Karibu mpendwa. Kwenye video hii ambapo tutazungumzia kuhusu kusamehe na jinsi hisia zetu zinavyoathiri nafasi ya kusamehe. Maisha yanajaa changamoto na majaribu ambayo yanaweza kutulemea na kutuletea maumivu ya kina. Na jinsi tunavyoweza kuitumia nguvu hii ya kusamehe kuleta mabadiliko chanya katika maisha yetu. Jiunge nasi katika kujifunza na kugundua siri za kusamehe na jinsi ya kujenga maisha yenye amani, furaha na maendeleo kupitia kusamehe. Ikiwa wewe ni mmoja wa wale ambao wanatafuta kuunganisha hisia zao na uwezo wa kusamehe, basi hii ni video ambayo hautaki kupitwa nayo. Bonyeza kitufe cha like, share na ujiunga na chanel yetu ili kuwa miongoni mwa jamii inayopenda kusisimua na yenye lengo la maendeleo ya kibinafsi. Haya, tuanze na kufafanua kuhusu kusamehe. Kusamehe ni mchakato wa kihisia ulio na utata ambao unajumuisha kuachilia hisia hasi kuelekea mtu aliyekukosea. Ni tendo la kuachilia kinyongo, hasira na tamaa ya kulipiza kisasi ambavyo vinaweza kuleta madhara makubwa, sio tu kwa wenzako, bali kwako pia. Hata hivyo, kusamehe haimaanishi kuidhinisha kosa, wala haimlazimishi mtu kusahau kilichotokea. Badala yake, kukubali kuumia na wakati huo huo kuchagua kuendelea mbele bila kushikilia uadui au kutafuta kujibu kisasi. Kwa kufanya hivyo, kusamehe kunaweza kumkomboa mtu kutoka mzigo wa kihisia na kukuza ukuaji wa kibinafsi na ufahamu. Kusamehe ni jambo lenye utata kwa sababu linahusisha hisia, saikolojia na mambo ya kijamii. Inaweza kuwa ngumu kusamehe mtu ambaye amesababisha maumivu makali au madhara, haswa ikiwa kosa ni kubwa au linajirudia. Watu wanaweza kupambana na hisia zinazokinzana kama tamaa ya haki na hitaji la kuachilia na kuendelea. Kusamehe pia kunaweza kuathiriwa na imani za kitamaduni, kidini au za kibinafsi, ikifanya kuwa tukio lenye mtazamo wa kibinafsi kwa kila mtu. Zaidi ya hayo, mchakato wa kusamehe unaweza kutofautiana kulingana na asili ya kosa na uhusiano kati ya pande zote zinazohusika. Kwa baadhi ya watu ni rahisi kusamehe, wakati wengine wanaweza kuhitaji muda na jitihada zaidi ili kufikia hali ya kusamehe. Ni safari inayohitaji kujichunguza, kuwa na uelewa wa kwa nini inaweza kuwa ngumu kwa watu wengi. Kusamehe ni mchakato wa kisaikolojia na kihisia unaohusisha uamuzi wa dhati wa kuachilia hisia na mawazo hasi yanayohusiana na tukio lililosababisha maumivu au kosa kutendwa na mtu mwingine. Ni tendo la huruma kwa mtu aliyekosea na kwako wewe mwenyewe. Kuachilia kinyongo ni sehemu muhimu ya kusamehe. Kinyongo mara nyingi hutokana na kushikilia hisia za hasira, ukali na tamaa ya kulipiza kisasi, ambavyo vinaweza kuathiri afya ya akili na hisia za mtu. Kwa kusamehe, watu huachilia hisia hasi hizo, kuruhusu kupona na kuendelea mbele. Kusamehe, hata hivyo, haimaanishi kuidhinisha au kusahihisha kitendo kibaya. Haimaanishi kuwa kosa lilikubalika au kwamba mkosaji ameondolewa dhima. Badala yake, kusamehe inatambua kuumizwa na maumivu yaliyosababishwa, kukubali kosa kama ni halisi na halali. Aidha, kusamehe haimlazimishi mtu kusahau kosa. Ingawa wengine wanaweza kusema kusamehe na kusahau, ni muhimu kufumbua macho masomo yaliyojifunza kutokana na tukio hilo ili kujilinda katika siku za usoni. Kukumbuka kosa kunaweza kuwa njia ya kuweka mipaka na kuzuia maumivu kama hayo kujirudia tena. Kusamehe inaweza kuwa mchakato mgumu na unaweza kuchukua muda. Haimaanishi kila wakati kurejesha uhusiano na mkosaji, kwani hilo linategemea mazingira na kiwango cha uaminifu na usalama kilichopo. Mara nyingine, kusamehe ni safari ya kibinafsi ya kupata amani ndani ya mtu binafsi, hata kama mtu mwingine hajasamehe au haepukiki.
Kusamehe ni tendo lenye nguvu na la kubadilisha ambalo huruhusu watu kujikomboa kutokana na mzigo wa kinyongo na hasira. Inawawezesha kupona, kuimarisha ustawi wa kihisia na kukuza ukuaji wa kibinafsi, huku ukikubali ukweli wa tukio la kuumiza bila kuidhinisha au kulisahau. Kusamehe mara nyingi hujumuisha kujaribu kuelewa mtazamo wa mkosaji na kuhisia kwa sababu zao au motisha, hata kama zilikuwa ni za kuumiza. Hii haimaanishi kusamehe vitendo vyao, lakini inaweza kusaidia kupata mtazamo mpana wa hali hiyo. Utafiti umeonyesha kuwa kusamehe kunaweza kuwa na faida kubwa za afya ya akili na kimwili. Inaweza kupunguza viwango vya msongo wa mawazo, wasiwasi na unyogovu, huu ikiboresha ustawi kwa ujumla na kuridhika katika mahusiano. Mbali na kusamehe wengine, kujisamehe binafsi ni muhimu pia. Inajumuisha kukubali makosa yako, kujifunza kutokana nayo na kuwa na huruma kwa nafsi yako. Kusamehe binafsi kunaweza kuwa changamoto, lakini kunaweza kusababisha ukuaji wa kibinafsi na kuongeza huruma kwa nafsi. Kusamehe na maridhiano sio mambo sawa, lakini yanaweza kuwa na uhusiano. Maridhiano yanajumuisha kurejesha uhusiano na imani kati ya pande zinazohusika. Ingawa kusamehe ni hatua muhimu kuelekea maridhiano, haihakikishi, kwani maridhiano yanahitaji juhudi kutoka pande zote. Kusamehe mara nyingi hujadiliwa katika tamaduni na imani za kitamaduni na kidini. Tamaduni nyingi za kiroho zinasisitiza kusamehe kama fadhila na njia ya kupata amani ya ndani na neema ya kiungu. Ni muhimu kufafanua kati ya kusahau na kuachilia. Kusahau huenda hakuwezekani au hata si jambo linalopendekezwa katika hali fulani, haswa linapokuja suala la usalama. Kuachilia kunamaanisha kuachilia kushikilia hisia za kosa, wakati huo huo kujifunza masomo kutokana na uzoefu huo. Mara nyingine, watu wanaweza kupata ugumu wa kusamehe kutokana na hisia zisizopatiwa ufumbuzi zinazohusiana na kosa. Kupata msaada kutoka kwa mshauri wa masuala ya kihisia unaweza kuwa na manufaa katika kusindikiza hisia hizi na kushughulikia mchakato wa kusamehe. EFT, inayojulikana pia kama tapping, ni mbinu ya terapia ambayo baadhi ya watu hupata msaada katika kufanikisha mchakato wa kusamehe. Inajumuisha kubonyeza maeneo maalum ya nishati ya mwili wakati ukilenga kuumia na kuthibitisha kukubali nafsi. Kwa kiini, kusamehe ni uchaguzi wenye nguvu na wa kubadilisha ambao unaweza kuleta ukuaji wa kibinafsi, uhuru wa kihisia na ustawi ulioboreshwa. Inahusisha kutambua kuumia, kukisia mtazamo wa mkosaji na kuachilia hisia hasi, wakati huo huo kudumisha mipaka yenye afya na kujifunza kutokana na uzoefu. Mchakato wa kusamehe unaweza kuwa na utata wa kihisia, ukijumuisha hisia mbalimbali kama hasira, kuumia, kuhisia na huruma. Hasira na kuumia mara nyingi hutokea tunapokosewa, wakati kuhisia na huruma huchukua nafasi tunapoelewa mtazamo wa mtu mwingine na uwezekano wao wa kubadilika. Hisia hizi zinaweza kuathiri uwezo wa kusamehe kwa njia tofauti. Hasira na kuumia zinaweza kuzuia kusamehe kwa kutufanya tuwekwe katika hisia hasi na kutuzuia kusonga mbele. Kuhisia na huruma, kwa upande mwingine, zinaweza kuwezesha kusamehe kwa kukuza uelewa na kuhamasisha kutaka kuachilia kinyongo. Ili kushughulikia hisia hizi kwa njia inayojenga, ni muhimu kuzitambua na kuzipitia. Ruhusu nafsi yako kuhisi na kueleza hasira na kuumia, lakini epuka kuzingatia sana hisia hizo. Tumia njia za afya za kukabiliana nazo, kama kuzungumza na mtu unayemwamini, kuandika kwenye jarida, au kutafuta msaada wa kitaalamu ikihitajika. Fanya kuhisia kwa kujaribu kuelewa mtazamo na motisha za mtu mwingine. Hii haimaanishi kusamehe matendo yao, lakini inasaidia kuelewa muktadha wa tabia zao.
Tengeneza huruma kwa kutambua kuwa kila mtu hufanya makosa na kuna uwezekano wa kubadilika. Kumbuka kuwa kusamehe ni uamuzi wa kibinafsi na haimaanishi kuidhinisha matendo ya mkosaji. Ni kuhusu kujikomboa kutokana na mzigo wa kinyongo na kupata uponyaji. Kuwa mvumilivu na nafsi yako, kwani kusamehe kunaweza kuchukua muda na hakuna ubaya kutafuta msaada wakati wa mchakato. Hatimaye, kusamehe kunaweza kuwa uzoefu wa kubadilisha na kujenga nguvu kwa pande zote zinazohusika. Kugundua utekomple kwa kusamehe, uchunguzi wenye busara. Wasili wa kusamehe unakita ndani ya uzoefu wa hasira na majeraha tunapokumbana na uovu. Utafiti unaonyesha kuwa hisia hizi ni kama viongozi wa ulinzi, kutusukuma kushughulikia ukosefu wa haki na kutafuta suluhisho. Hata hivyo, ili kufungua mlango wa kusamehe, tunapaswa kuvuka bahari hizi za hisia kwa busara. Hasira. Hasira ni hisia yenye nguvu na ya asili inayojitokeza tunapojisikia kuumizwa, kusalitiwa au kudhulumiwa. Inatumika kama kifaa cha kujilinda, kutuonya kuhusu vitisho na haki zilizokiukwa. Katika hali fulani, hasira inaweza kutoa hisia ya nguvu na kutusukuma kutatua masuala na kujilinda. Hata hivyo, ikiwa hasira haielezewi au kudhibitiwa kwa njia sahihi, inaweza kuwa na madhara kwa ustawi wetu na kuzuia mchakato wa kusamehe. Kuendelea kushikilia hasira ambayo haijasuluhishwa kunaweza kusababisha uchungu na uchukivu na kusababisha mzunguko wa negativity ambao unaathiri afya yetu ya kiakili na kihisia. Moja ya changamoto za hasira ni kwamba mara nyingi inatokea kutokana na matarajio yasiyotimizwa au ufungamano na matokeo maalum. Tunaposhikilia matarajio haya na hayatimizwi, hasira inaweza kuongezeka. Kuelewa nukta hii ya hasira kunaweza kutusaidia kupata mtazamo kuhusu majibu yetu ya kihisia. Ili kudhibiti hasira kwa njia yenye manufaa katika mchakato wa kusamehe, fikiria mikakati ifuatayo. 1. Tambua na kukubali hasira yako bila kuhukumu. Jitambue jinsi inavyojitokeza kikamilifu kifizikia, kihisia na kiakili. 2. Tafuta njia za kujenga za kuonyesha hasira, kama vile mawasiliano ya uwazi. Unapokabili mtu aliyejutia, tumia maneno ya mimi kueleza hisia na mahitaji yako, epuka kulaumu au kulaumu. 3. Jiruhusu kuhisi na kuonyesha hasira. Mwambie rafiki yako wa karibu ambaye ni mwaminifu kuhusu hisia zako. 4. Jitahidi kufanya mazoezi ya uangalizi ili kubaki katika wakati huu na kuzuia hasira isikue. Zoezi la kupumua, kutafakari au mbinu za kuweka miguu ardhini zinaweza kusaidia kusimamia hisia kali. 5. Kukubali kwamba huwezi kudhibiti matendo ya wengine, lakini unaweza kudhibiti majibu yako. Jikite katika kudhibiti majibu yako badala ya kujaribu kubadilisha mtu aliyekuumiza. 6. Ikiwa hasira yako inatokana na kujilaumu au hatia, jipe msamaha. Kumbuka kwamba kila mtu hufanya makosa na siyo wewe tu unakosewa. 7. Ikiwa hasira inakuwa kubwa sana au inaendelea, fikiria kutafuta mwongozo wa mtaalamu au mshauri ambaye anaweza kukusaidia kuchunguza na kusindika hisia zako. Kwa kushughulikia hasira kwa njia inayofaa, unatengeneza nafasi ya uponyaji na msamaha. Kumbuka kwamba kusamehe hakumaanishi kusahau au kukubali matendo ya mtu aliyejutia. Ni kuhusu kupata amani ndani yako na kuchagua kuachilia mzigo wa kihisia unaobeba. Kwa njia ya uangalifu na uelewa wa huruma, unaweza kuelekea safari ya msamaha kwa uwazi na uimara zaidi. Uelewa, kwa lugha ya Kimombo, empathy. Uelewa au empathy ni uwezo wa kuelewa na kushiriki hisia na uzoefu wa mtu mwingine. Katika muktadha wa kusamehe, Uelewa unajumuisha kujitweka katika nafasi ya mtu aliyejutia na kujaribu kuona hali kutoka mtazamo wao. Kwa kufanya hivyo, unapata ufahamu wa motisha zao, mapambano na kasoro, ambayo inaweza kutoa muktadha muhimu kuhusu matendo yao. Ni muhimu kuelewa kwamba uelewa haumaanishi kusamehe matendo ya mtu aliyejutia au kuyakubali. Haumaanishi kwamba unaruhusu au kupunguza maumivu waliosababisha. Badala yake, uelewa unakuruhusu kuona mtu kama mtu mzima, ukigundua kwamba wao, kama wengine wote, wameumbwa na uzoefu wao wa maisha, imani na hali. Kuendeleza uelewa kunaweza kuwa changamoto, hasa wakati umepata jeraha. Hata hivyo, inaweza kuwa chombo chenye nguvu cha kukuza uelewa na huruma kwa mtu aliyejutia na kwa wewe mwenyewe. Hapa kuna njia za kuimarisha uelewa katika mchakato kusamehe. Moja, unapojihusisha katika mazungumzo na mtu aliyejutia, sikiliza kwa makini ili kuelewa mtazamo wao. Mbili, angalia hisia zako unapojaribu kuelewa. Tambua upinzani unaoweza kujitokeza na ruhusu hisia hizo kusindika bila kuhukumu. Tatu, tafuta uzoefu au hisia zinazofanana ambazo zinaweza kukusaidia kujiweka kwenye viatu vya mtu aliyejutia kwa kiwango cha kibinadamu. Nne, elewa kuwa watu ni wenye nyuso nyingi na matendo yao yanaweza kuwa matokeo ya mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na malezi, imani na uzoefu wa zamani. Tano, epuka kufanya dhana kuhusu nia au tabia za mtu aliyejutia. Badala yake, fikiria kuelewa mtazamo wao wanapojieleza. Sita, fikiria nyakati ambazo umefanya makosa na jinsi ungependa wengine wakuelewe na kusamehe. Saba, elewa kuwa uelewa unapaswa pia kuelekezwa kwako mwenyewe. Tambua kuwa ni kawaida kupambana na kusamehe na uwe mvumilivu na pia ujivumilie wewe mwenyewe katika mchakato huu. Kwa kuendeleza uelewa, unajenga daraja la uelewa kati yako na mtu aliyejutia. Daraja hili linaweza kuwezesha huruma na msamaha, kuruhusu kuachilia chuki na kupata uponyaji. Kukumbatia uelewa kunaweza kuwa uzoefu wa kukubadilisha ambao unapelekea ukuaji wa kibinafsi na kuchochea mahusiano yenye huruma zaidi na wengine. Kukumbatia uelewa ni kukua kwa kina kwa kutokubali matendo ya mwingine, lakini kutia mambo yao katika muktadha wa utata wa asili ya binadamu. Utafiti uliofanywa unaonyesha kuwa uelewa unaweza kuongeza uwezekano wa kusamehe, ukichochea njia ya kutoachilia kutokana na uchungu. Tunavyoendelea, ni muhimu kutambua na kushughulikia hisia hizi kwa njia inayojenga. Tunapaswa kuunda nafasi ya kujitafakari na kuturuhusu kuwa na hisia hizi huku tukikumbatia fursa ya kukua. Wenzangu watafutaji wa hekima, kusamehe si ishara ya udhaifu, bali ni kielelezo cha nguvu na ujasiri wa kiakili. Inahitaji kutukumbusha ujasiri na kuachilia mzigo wa uchungu, tukifungua milango ya uwezo wa kiakili. Tufikirie kwa kina mtiririko wa hisia na upeo mkubwa wa kusamehe. Katika harakati za kukua na mabadiliko ya kibinafsi, tutajitosa kwenye safari ya ujenzi wa tabia ambayo inavuka mipaka ya zamani. Mbinu za kuongoza hisia kwa njia yenye tija. Sasa tuzidi kufafanua mbinu za kusimamia hisia zetu kwa njia yenye manufaa. Katika safari hii ya kiakili, ni muhimu kutoa nafasi ya utafakari binafsi, kuruhusu hisia ziwe za asili, huku tukizingatia uwezekano wa kukua na kujijenga. Miongoni mwa mbinu hizi ni pamoja na kujenga ufahamu wa ndani na kudhibiti hisia. Mbinu za utulivu wa akili, kama vile mazoezi ya kutafakari au kupumua kwa kina, zinaweza kutusaidia kusalia katika wakati uliopo na kuzuia hisia hasi kututawala. Utafiti umeonyesha kuwa mazoezi ya kutafakari na utulivu wa akili yanaweza kuboresha uwezo wetu wa kudhibiti hisia na kuzuia hasira na majeraha kuzidi nguvu.
Aidha, ni muhimu kujitendea huruma na kujali wakati wa safari hii ya kusamehe. Tunapaswa kutendewa kwa upendo kama vile tunavyowatendea wengine wakati wa safari yao ya kujitafakari, kama vile kutenda kwa huruma kwa marafiki wetu. Tunapaswa pia kuzipa fursa nafsi zetu kuwa na huruma na kujali. Hii inaweza kutusaidia kupunguza makali ya majeraha na kupata uwezo wa kusamehe kwa dhati. Utafiti unaonyesha kuwa kutenda huruma kwa nafsi kunaweza kusaidia kupunguza hisia za uchungu na kuongeza uwezekano wa kujenga msamaha. Katika safari hii ya kusamehe, ni muhimu pia kuweka mipaka ya afya. Kusamehe haimaanishi kusahau au kuvumilia madhara ya mara kwa mara. Tunapaswa kuweka mipaka inayotulinda na kuhakikisha kwamba uovu kama huo hautatokea tena. Kusamehe sio kujitolea kwa mipaka na maadili yetu. Tunapaswa kujifunza kuweka mipaka ya afya ili kutulinda na wakati huo huo tukifungua fursa ya msamaha wa kweli. Tafiti zinaonyesha kuwa kuweka mipaka ya afya kunaweza kuboresha uwezo wetu wa kusamehe na kuleta amani ya ndani. Katika mchakato huu wa kufahamu na kusamehe, tunakaribishwa kutumia mbinu zinazoleta mabadiliko chanya. Kwa kuendelea kufungua akili na kuelimisha mioyo yetu, tunaweza kuwa na uwezo wa kufikia fadhila ya kusamehe na kuunda mustakabali mzuri. Kusamehe kama ufunguo wa ukombozi wa kibinafsi. Hebu tuzungumzie kuhusu umuhimu wa kusamehe kama njia ya ukombozi wa kibinafsi. Kusamehe siyo tu tendo la kujiondolea mzigo wa uchungu, bali pia ni kitendo cha kujipatia nguvu na kuendelea mbele katika maisha. Kusamehe ni kama ufunguo unaofungua mlango wa kujitoa kutoka gerezani la chuki na uchungu. Inatuwezesha kuachilia mzigo wa majeraha ya zamani na kuelekea kwenye mustakabali wenye amani. Tafiti zinaonyesha kuwa kusamehe kunaweza kuboresha afya ya akili na kuleta hisia za utulivu na furaha. Kwa kusamehe, tunatengeneza nafasi ya kujifunza kutoka kwenye uzoefu wa maumivu. Tunapata fursa ya kuchukua mafunzo kutoka kwa changamoto na kukuza ukomavu wa kiroho. Kusamehe kunatupa fursa ya kujijengea uwezo wa kuhimili changamoto za maisha na kutambua thamani ya maisha. Utafiti unaonyesha kuwa kusamehe kunaweza kuleta mabadiliko chanya katika mtazamo wa maisha na kufungua fursa za ukuaji wa kibinafsi. Ni muhimu kutambua kuwa kusamehe ni uamuzi wa kibinafsi. Sio kutoa kibali cha uovu uliotendwa, bali ni kujiondolea mzigo wa uchungu na kusonga mbele kwa amani. Tukumbuke kuwa safari hii ya kusamehe ni ya kibinafsi na inaendelea. Kila hatua tunayopiga inaleta ukomavu na ukuaji katika maisha yetu. Kwa kufungua mioyo yetu kwa kusamehe, tunajitolea kwa njia ya ukombozi wa kibinafsi ambayo inatufungulia fursa za kujenga mustakabali bora na kuwa na uhusiano bora na wengine. Kwa kuhitimisha, tujifunze umuhimu wa kusamehe na uwezo wa kudhibiti hisia zetu. Kusamehe huleta ukombozi na ukuaji wa kibinafsi. Ni uamuzi wa kibinafsi unaotuwezesha kuondoa uchungu na kufikia amani ya ndani. Kusamehe ni njia ya kujenga jamii yenye uelewa na ukarimu. Tuendelee kutafakari na kuunda maisha yenye furaha na amani. Kwa heri.